Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tuwe wote na tujifunze mengi, nikiwa niko naye Sheikh Salum Saba, na nikuombe mtazamaji tu kwa dhati usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Al Fatah TV Online, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya Instagram, Facebook na TikTok ili upate mengi kupitia yale ambayo yanazalishwa hapa katika studio zetu za Al Fatah TV Online. Tumekuwa tukipata fursa mara kwa mara ya kuzungumza mambo mengi muhimu kupitia kipindi hiki, na leo tarajio langu pia tutazungumzia miongoni mwa mambo muhimu siku ya leo kupitia Uislamu kwa Hoja. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, mambo yanakwenda, tunapata taarifa kuwa Al Fatah inafanya kazi vizuri bwana,
Alhamdulillah. Kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya mashekh.
na kwa ushirikiano wenu pia. Kwa hivyo tunapata pongezi kwa pande mbali mbali.
Alhamdulillah.
Basi tuendelee hivi inshallah, na watu wanafurahia.
Asante sana. Na mimi nichukue nafasi hii pia kumtaja anayetuandaa hapa studio Bi Arafa binti Juma.
Ala,
Tukipendeza hapa studio basi ni mkono wake.
bwana, sawa sawa, Mungu ambariki, amlipe thawabu zake inshallah.
Tumshukuru na amin ya Rabbi, amin. Maanake watu wakati mwingine huuliza hii studio yenu inahama, wakati mwingine nakwenda Uarabuni. Hapana, la hasha, tupo hapa hapa, lakini haya ni maandalizi ya Bi Arafa binti Juma.
Kwa hivyo mazingira yakibadilika, watu hudhani na nchi pia imebadilika.
Bila shaka.
Haya bwana.
Na mtazamaji, karibu sana. Leo tutakuwa tukijadili juu ya ni lipi lenye umuhimu zaidi, sheria au maelewano. Naam, sheria au maelewano.
Au maelewano. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mjadala mkongwe sana huu, umo ndani ya vitabu vya dini vya zamani vya historia na hata katika mambo ya wana falsafa na watu wa psychology na watu wa jamii wamekuwa na mjadala huo kwa muda mrefu sana.
Naam. Naam.
Lakini asili ya mjadala huu kwanza unaanza na kusema kwamba kimsingi binadamu ni mkorofi au ni mwema.
Naam. Naam.
Sasa wale walioamua kwamba binadamu kimsingi ni mkorofi wamesema bila sheria hawezi kuishi kwa sababu ni mkorofi. Na wale waliosema kimsingi ni mwema wamesema binadamu kwa maelewano anaweza kuishi bila sheria.
Naam.
Ukienda kwenye mambo ya kina Thomas Hobbes na John Locke utakutana na falsafa zao hizo, lakini huko nyuma mapema sana wamejadili sana kupita kiasi. Hata kwenye Biblia kuna masuala ya Paulo, naye alikuwa anajadili hayo mambo ya sheria na mambo ya imani na kila kitu, na wengine wamejadili na wana falsafa mbalimbali.
Naam.
Tena seuzi wana falsafa wa Kiislamu waliokuja baadaye nao wamezungumza sana hayo, wakina Ibn Sina, wakina Ibn Batuta na wengineo wameyasema, Ibn Khaldun wameyazungumza kwa kirefu mambo hayo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sisi tunacho kwa madhumuni ya kipindi hichi kwamba tukisema mwanadamu anaishi zaidi kwa sheria, maana yake nini? Maana yake tumechukulia kwa mwanadamu huyu atatenda makosa na zaidi ni mkorofi kitabia. Kwa hivyo lazima ije sheria sasa imdhibiti, mwambie ukiiba tutakutia adabu hapa, ukiua tutakutia adabu hapa, ukisema uongo tutakutia adabu, ukifanya khiana tutakutia adabu, ili zile sheria zimtishe aogope kufanya yale mabaya, na hasa atakapoona wenziwe walipofanya yale mabaya walikutwa na adhabu zile zilizowekwa na sheria. Kwa hivyo naye atajikemea mwenyewe kwenye nafsi yake asifike kule kufika wenzake.
Naam.
Hiyo ikiwa tunamchukulia kimsingi binadamu ni mkorofi. Lakini ukichukulia kimsingi binadamu ni mwema, si mkorofi, Ni sasa na ule ustaarabu tu wa kusema Sheikh Rashid, namna gani bwana unapaki gari yako hapa karibu na mlango wangu wa duka, sasa nikifungua mimi wateja watakuwa hawanioni. Bwana Sheikh Rashid, tafadhali ondoa gari yako. Sema samahani bwana, kumradhi, nilikuwa nafikiri nitakaa muda mfupi tu kabla hujafungua duka nitakuwa nimeshaitoa gari, lakini kuna mtu amenichelewesha.
Mm.
Samahani bwana, kumradhi bwana, unaiondoa gari. Kwa hiyo yale ni maelewano sasa, hakuna kushtakiana, kufokeana au kufishana kwenye sheria.
Mm.
Sasa tunarudi kwenye swala uliloliweka la msingi kwamba binadamu anaishi kwa sheria au anaishi kwa maelewano.
Naam. Naam.
Jibu ni kwamba mwanadamu anaishi kwa yote mawili, anaishi kwa maelewano na anaishi kwa sheria.
Sahihi. Kwa sheria.
Lakini linalochukua nafasi zaidi katika jamii yoyote iliyostaarabika ni maelewano, sio sheria.
Naam. Sheria.
Ndio maana unakuta ukitaka kuyaona haya, ukaenda msikitini unakuta zile sheria za msikitini hasa hakuna mtu anayezisimamia pale, kwamba ukiingia humu ukachukue udhu halafu usali rakateni na ukae kimya humu, usifungue redio, umenifahamu?
Mm.
Usijisaidie humu haja ndogo kwenye chupa ukiwa msikitini, usifanye zogo, sijui ufanye nini. Yote yale hakuna mtu ambaye anayasimamia pale, ni yeye mwenyewe tu ameelewa vile na watu wengine wote wameelewa vile, basi wakifika wanakuwa na adabu zao.
Mm.
Tofauti na madrasa, hasa ikiwa ni ya watoto wadogo, wakiingia mwalimu kama hana bakora au hajaanza kufoka pale, hapapatikani utulivu.
Mm.
Na hata madarasani, kwenye madarasa ya chini huku, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, unakuta walimu wanakuwa wakali zaidi kwa ajili ya kutaka kutuliza lile darasa. Lakini kadri watu wanapokwenda juu huko, wakishakuwa form 1, form 2, form 3, form 4, 5, 6 mpaka chuo kikuu, hakuna haja ya mwalimu kufoka sana, kwa sababu watu wameshajielewa. Kwa hivyo anakuwa maelewano ndio yanayofanya kazi. Kwa hiyo sheria inafanya kazi penye ukorofi, lakini maelewano yanafanya kazi penye ustaarabu. Ndio mmoja aliwahi kusema laws are made to be broken, sheria zimeundwa ili zivunjwe. Nilikuwa simuelewi kabisa mwanafalsafa huyu. Anasema sheria zimeundwa ili zivunjwe.
Ili zivunjwe.
Maana yake nini? Maana kama hujavunja sheria hakuna mtu atahisi kwamba sheria ipo. Sasa wewe kwa mfano unaendesha gari yako vizuri barabarani, umefuata zile traffic light vizuri, umepita keep left yako sawa sawa, kila kitu, hujaenda spidi iliyozidi kiwango kilichoandikwa pale, askari atafanyaje sasa? Si anakuachia tu, kila kitu kimepita.
Naam.
Kwa hivyo sheria haifanyi kazi, itafanya kazi pale inapovunjwa.
Naam.
Ikivunjwa sheria ndio inafanya kazi, haikuvunjwa sheria haifanyi kazi. Kwa hivyo maelewano yanafanya kazi pale penye ustaarabu na sheria inafanya kazi pale ambapo ustaarabu umevunjwa au watu wamekiuka. Sasa matarajio zaidi ni watu kuishi kwa maelewano, sio kuishi kwa sheria. So ukiiona jamii inaishi kwa sheria, ukiona familia inaishi kwa sheria, ukiona ofisi inaishi kwa sheria, ukiona taasisi inaishi kwa sheria, jumuiya inaishi kwa sheria, ujue hapo hapana maelewano. Umefahamu? Uwe kwenye taasisi yako hii, ukishakuwa sema wewe bwana unachelewa kuja nitakukata mshahara, wewe bwana hushughulikii vizuri jukumu lako nitakufukuza kazi. Ina maana nyinyi hapa hamko kwenye maelewano. Ndio sasa zile sheria sasa zinakuja ku apply. Lakini kwa kila mmoja anafika kwa wakati, anafanya majukumu yake, wewe huna haja hata ya kusema, inakuwa kama mashine ushaistart inaendelea tu kufanya kazi.
Mm.
Sasa pale unaona maelewano ndio sasa yanachukua na nafasi.
Mm.
Kila jambo unaweza kulipima hivyo. Itizame ndoa. Ikiwa ndoa inakwenda kwa maelewano, baba au mume anajua majukumu yake, mama au mke anajua majukumu yake, watoto wanaijua nafasi yao, mfanyakazi wa ndani anaijua nafasi yake. Unaweza ukakaa wiki usisikie sauti kutoka kwenye dirisha la nyumba hiyo. Lakini ikiwa kila mtu hatimizi wajibu wake, hayamalizi masaa 24, jirani atasikia zogo kutoka upande wa pili, kwa sababu hawa wanaishi kwa sheria zaidi kuliko maelewano.
Mm. Maelewano.
Ukija kwenye chama cha siasa kilichokuwa kinafanya kazi kwa maelewano na kila mmoja anajua wajibu wake, unaweza ukafika miaka 4 hivi kwa taratibu zetu kama hakipo. Ukifika mwaka wa 5, kwa sababu kunakuwa na mwelekeo wa uchaguzi, ndio utaanza kuona maneno, yule kagombea, yule katenguliwa, yule kapita kura za maoni, hajapita, maneno maneno tupiana kidogo, unaingia uchaguzi shamra shamra, wakimaliza wanarudi tena, utaona kimya kama hawapo. Lakini wale ambao wanaishi kwa sheria, kila siku migogoro. Leo ametoka kwa msajili, kesho amekwenda mahakamani, huyu kalalamika hili, yule kasema lile, namna kama hiyo. Na nchi hali kadhalika. Nchi ziko ambazo unaweza kuishi pale kama umejaliwa kuishi miaka 4 isiyokuwa na uchaguzi, unaweza uamini kwamba hakuna chama cha siasa, wala hakuna mvutano wote, wala hakuna tofauti yote ya sera.
Mm.
Lakini ukifika mwaka wa uchaguzi sasa ndio unaanza kuona yale mambo yanapokuja na nini. Sisi vile vile Waislamu unakuta kama haijafika Ramadhani hivi unaona Waislamu wote wako sawa sawa. Ikifika habari za mwandamo tu wa mwezi, sasa unaanza kujua hapa panataka sheria, hapataki tena sasa maelewano.
Maelewano.
Ikifika Idi hali kadhalika.
Kadhalika.
Ikifika msikiti mpya umejengwa sasa, nani apewe uongozi? Hapo ndo utaanza kuona kwamba hapa panataka sheria, hapataki maelewano.
Maelewano.
Ni hivyo hivyo, familia iko hivyo, kazi yako ofisini niko hivyo hivyo, hata kwenye michezo. Nasema timu ya mpira ikiwa na maelewano na klabu yenyewe ina maelewano, basi wewe husikii chochote, utaona vitu vinakwenda tu mpaka ifike wakati labda wa mabadiliko hivi ya uongozi, ya mwalimu, ya nini, ya wachezaji, ndio utasikia sikia maneno. Lakini kama inaishi kwa sheria, maana yake haina maelewano. Kesi mahakamani, wanachama wengine wamepinga, wengine wamejitoa, wengine hawataki, wengine hivi, mwingine kafukuzwa, mwingine kawekwa kwenye nidhamu, kwa sababu hapa wanataliwa kisheria. Sasa Sheikh Rashid, nikuulize wewe kwa niaba ya watazamaji na wasikilizaji, lipi bora, kuishi kwa sheria au kuishi kwa maelewano?
Naam. Maelewano ni bora, lakini mimi narejesha swali kwako wewe Sheikh Salum Saba, tufanye nini ili jamii tuishi kwenye maelewano zaidi kuliko kukimbilia kwenye sheria?
Naam. Kwa hivyo umeshalijibu kimsingi kwamba maelewano ndio njia bora ya kuishi, ikiwa ni nchi, ikiwa ni familia, ikiwa ni taasisi yoyote itakayokuwa, maelewano ndio kitu bora kuliko sheria.
Naam. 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 Naam.
Sheria iwe ni hapana budi, ichukuliwe sheria kama vile operesheni, kuwa mgonjwa sasa hatibiki tena mpaka apasuliwe, ndio sasa tutakwenda kwenye jambo hili.
Naam.
Lakini swali vipi tufanye mpaka jamii iishi zaidi kwa maelewano kuliko sheria?
Naam.
Jibu ni kwamba kitu chochote kinataka maandalizi. Maelewano yanajengwa kutoka chini, na vile vile yanaweza kuwa ishajengeka halafu yakabomolewa kwa mambo fulani. Sasa unaweza kuikuta jamii au nchi au taasisi ilikwenda kwa maelewano, halafu pakatokea kidudu mtu kitimbakwili kikavuruga yale maelewano.
Naam, sahihi.
Sasa mnajikuta mna kazi ya kuyajenga tena yale maelewano.
Maelewano.
Kwa hivyo maelewano yakishajengwa yanatakiwa kutunzwa, yaendelee vile vile, yasibomolewe. Na la kwanza katika kujenga maelewano ni kuwafanya watu wajitambue wao nani katika nchi au taasisi au familia. Akishakujijua mimi ni nani katika familia hii, kwa mfano wewe ukajijua kwamba mimi ni baba, mimi ni mume, na majukumu ya baba, majukumu ya mume ni haya yafuatayo. Na yule mwingine akajijua mimi ni mama na mimi ni mke, na majukumu ya mke na mama ni haya yafuatayo. Na wale wengine wakajijua kwamba sisi ni watoto na majukumu ya watoto ni haya yafuatayo. Kwanza kujielewa tu, halafu kukubali kwamba mimi hii ndio nafasi yangu. Akifika hapo akajielewa na akakubali bila kusimamiwa na mtu, kwa dhati ya nafsi yake, akafanya vile inavyotakiwa. Kila mmoja akatimiza wajibu wake, kama alivyosema yule bwana, it can be done, play your part. Inawezekana, lakini timiza wajibu wako.
Wajibu wako.
Kila mmoja akatimiza wajibu wake bila ya kusisitizwa sana na mwingine kuhimizwa sana na kusukumwa sukumwa hivi, basi utakuta maelewano yatafanya kazi mara mara moja, lakini yajengwe, halafu yawe yanaendelezwa na yule anayesimamia akiona kidogo tu kwenye maelewano hivi watu wanatoka nje, ambaye jamani, sivyo tulivyokuwa tumeelewana, mbona mnakwenda nne, awakumbushi. Na si lazima yule mkubwa tu, hata yule wa pili nasema, lakini mzee, tulikubaliana hivi, mbona sasa tena mambo yanakwenda hivi? Kukumbushana ili kwenda na yale maelewano muda muda wote. Kwa hivyo kujenga uelewa na taaluma inasaidia sana. Moja katika mashaka ya jamii ni kuwa mtu anaweza kuwa yuko mahala fulani, ana dhamana fulani, lakini hana taaluma yoyote, si ya ile dhamana aliyopewa wala ya jambo jingine. Yuko pale kwa ubabaishaji tu. Huyu kumweka kwenye maelewano inakuwa kazi ngumu sana.
Bora.
Na ndio maana watu wanatakiwa wapewe semina, wapewe kozi, wapewe mafunzo, wasomeshwe, wayajue majukumu yao vizuri. Sasa hivi tunashukuru hizi taasisi zetu za kufungisha ndoa zimeanzisha pia masomo kwa ajili ya watu wanaotaka kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa.
Hiyo ndio.
Tunaamini anaweza kusaidia. Zamani ilikuwa hatuhitaji masomo, ilikuwa familia zetu zilivyoishi linatosha kuwa ni somo. Babako alipokaa na mamako na mamako alipokaa na babako, wewe tayari ushajifunza. Siku hizi tunatoka kwenye mishale, pinde tofauti, mishale ile ile lakini inatoka kwenye pinde tofauti.
Naam.
Kwa hivyo tunafika mahala hatuna uelewa wa pamoja. Kwa hiyo maelewano yanajengwa na yanahifadhiwa, yanatunzwa mpaka yanakufikisha kwenye ustaarabu unaostahili.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji, hatuna la ziada na wewe tukushukuru. Tuko naye Sheikh Salum Saba na tulikuwa tunazungumzia ni lipi lenye umuhimu zaidi ya sheria na maelewano. Bila shaka mtazamaji, umeweza kufaidika na hiki ambacho Sheikh ameweza kukiwasilisha. Tunamwombea siha na afya ili tuendelee kunufaika. Watu wengi mmekuwa mkiuliza darsa za Sheikh zinapatikana wapi, mkiwa na mitazamo kuwa muda hautoshi, mnataka ziada, lakini Sheikh sio mbaya pia. Mimi nafahamu darsa yako msikiti wa Mchangani pale kila Ijumaa.
Ijumaa, Jumamosi na Jumapili baada ya magharibi kwa siku za kawaida na baada ya alasiri kwa mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Na tunazo nyingine msikiti wa Ijitimai Fuoni ambao ni siku ya Jumatatu na Jumanne baada ya magharibi kwa siku za kawaida na baada ya alasiri kwa mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Na pia tunayo msikiti wa Kinuni maarufu kwa Mzee Mgeni ambako pale tuna siku ya Jumatano na Alhamisi baada ya magharibi kwa siku za kawaida na baada ya alasiri kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Kwa kina mama?
Darasa nyingine za akina mama ziko siku ya Jumamosi na Jumapili asubuhi. Jumamosi ni saa 3 mpaka saa 5 pale pale markazi Fuoni Ijtimai, na siku ya Jumapili saa 4 mpaka saa 6 pale pale markazi Fuoni Ijtimai.
Naam. Asante. Basi tukushukuru sana mtazamaji, na unaweza kufuatilia darsa za Sheikh na wanafunzi mbalimbali kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar, hasa nje ya Zanzibar, wako kwa wingi pale wanakwenda kuchota elimu na hekima iliyolala kwa Sheikh. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukushukuru na endelea kututazama. Usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.